Kama ilivyoelezwa kwamba nimetangulia kusema ili nipate ruhusa ya kuendelea na safari tulionayo, lakini kwa namna ya kipekee kabisa nionyeshe furaha yangu kufika mahala hapa katika markazi hii kushuhudia Bilali Day ambayo ni maaradh ilmia ambayo kwa muda mfupi tumewasikia watoto wetu hapa wakisoma. Waswahili wanasema ukiona vyaelea vimeundwa. Ufasaha wale watoto waliokuwa wakisoma pale inaonyesha wazi kwamba hichi ni kituo kina wanawazuoni, kina wasomi wazuri, na hii inaonyesha, inathibitisha wazi kwamba Shamsia ni qiblatul ilmi fi Tanzania wa fi sharqi Ifriqiya, kwamba Shamsia imetoa matunda ambayo yanaendelea kuliwa si Tanzania tu bali Afrika. Watu wanatamata na matunda ya Bin Ayub au Bani Ayub. Maana hawa abna wa Ayub wote, Sheikh Zain mimi sikubahatika, sikumwahi Sheikh Muhammad Ayub mwishoni sana, lakini nimemwahi Sheikh Abdullah Ayub. Alikuwa mzee wangu, alinipenda sana, lakini rafiki yangu zaidi alikuwa Ahmad Ayub. Hata zile ghasia zake baadhi yake amenirithisha mimi. Mnamjua Sheikh Ahmad Ayub, baadhi ya ghasia zake amenirithisha na ninazo. Kwa hiyo tunapozungumzia Shamsia imefanya kazi kubwa sana. Na leo nilikuwa nakusikiliza hapa Sheikh Zain ulipokuwa unatawassal na zile hurufu alhijaia, wa bilbai baraka wa bilmimi mauidha, ulipofika pale wa bilyai yaqina, nikakumbuka juzi ilikuwa ni Yanga Day, nilidhani ungesema wa bilyai Yanga. Lakini yaqinan walillahi alhamdu kwamba ni kituo cha ilmu, na kama tunavyojua kwamba alilmu hayatul Islam, elimu ndio uhai wa Uislamu. Pasina ilmu Uislamu unakosa uhai wake. Mtume Muhammad bu'itha mualliman, ametumwa hali ya kuwa ni mwalimu. Wa bu'itha liyutammima makarim al-akhlaq, na ametumwa pia ili aje kutimiza tabia njema. Ndio kazi ambazo alizotumilizwa kwayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo watoto hawa ambao tumewashuhudia hapa wakitoa elimu kubwa na masail makubwa fiqhiyan ambayo yanaulizwa na yanawasumbua watu, lakini yanajibiwa na watoto wadogo, majibu fasaha, majibu ya hakika. Hii ni kazi nzuri ambayo sisi kama Waislamu tunatakiwa tuhakikishe kwamba walimu hawa wanatazamwa. Walimu wanafanya kazi kubwa sana. Leo tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu tunahimizwa kushiriki kwa amani na utulivu. Lakini ili wananchi washiriki kwa amani na utulivu ni lazima watengenezwe, walelewe, wafundishwe. Na kazi hii hakuna wa kuifanya ila ni viongozi wa dini.
Raia wema hawatengenezwi na wanasiasa. Raia wema wanatengenezwa na viongozi wa dini. Siasa haimtengenezi raia mwema. Ni sisi viongozi wa dini ndio ambao tunatengeneza raia wema. Tunapozungumzia makarim al-akhlaq, tabia njema, maadili, ndiyo kazi ambayo aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bil asafi shadid, mashaikh husahulika sana katika jambo hili, au viongozi wa dini kwa ujumla wake. Ni lazima waangaliwe kwa karibu, kwa sababu wana mchango mkubwa sana wa amani ya nchi, wana mchango mkubwa sana wa utulivu wa nchi, kwa sababu raia mwema hahitaji kuogopa mtutu, hahitaji kuogopa askari. Raia mwema anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, akikumbuka ile ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo. Taqwa, yani kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu popote, utafanya lile ambalo linalohitajika, maana Mwenyezi Mungu hakwepeki, hakimbiliki. Ukiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu huwezi kuchukua rushwa, huwezi kutenda dhambi. Lakini kama huna hofu ya Mungu, unasema askari hakuoni, mlinzi hakuoni, yoyote hakuoni, unaweza ukafanya dhambi yoyote ile. Lakini ukiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka utatenda lile ambalo linalotakiwa pasina kuogopa mamlaka yoyote ile. Kwa hiyo viongozi wa dini wanafanya kazi kubwa sana ya kufundisha maadili, kufundisha makarim al-akhlaq. Bila safi shadid, ndio watu ambao wanaonekana ni duni katika maisha, ndio watu ambao wamesahaulika kutazama kwa karibu. Sawa, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, tunatafuta akhira, lakini pia sisi tunaishi duniani. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Walimu hawa ambao wanafanya kazi hii ni lazima watazamwe, ni lazima waangaliwe, wanafanya kazi kubwa sana. Sasa elimu hii walilahi alhamdu ambayo tunaipokea kutoka katika hizi marakiz ya Shamsia ni elimu kubwa ambayo inasaidia sana kuwafanya raia kuwa wema. Na walilahi alhamdu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya nchi yetu kuwa ni nchi ya amani na utulivu. Na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuifanya hii nchi kuwa ni nchi ya amani na utulivu. Hili ni jambo kubwa na ni jambo la kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Hilal, ningependa niseme sana, lakini kama alivyoeleza il-akhi Sheikh Omar Itara, tuko safarini, lakini nimefurahi leo kujumuika hapa, kuhudhuria, kushuhudia mambo makubwa ambayo yanayofanyika. Na nimeshuhudia pia hata kunishirikisha katika kupandisha ile bendera katika siku ya Bilali kama ya leo. Nakumbuka miaka 6-7 iliyopita nilipandisha bendera ya Shamsia. Sheikh Zenu, unakumbuka? Nilimwakilisha mufti pale, nikaipandisha mimi nikiwa mgeni rasmi kwa niaba yake. Bahati hiyo hata huyu Swedi hajaipata. Hata akaroge wapi hapati. Pandisha bendera ya Shamsia sio maskhara. Kwa hiyo nilipandisha ile bendera pale, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikapata baraka za wazee, baraka za mashaikh. Sheikh Zain, ukifika Wabiliai basi lombokeza. Kwa mimi nashukuru kwa taufiki hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Seyfullah Online TV, elimika badilika.